Mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza ice cream ya chocolate. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalie Ajira, kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zile zisizokuwa za viwandani. Ina vipimo ya masomo yetu yaliyopo humo, masomo yako mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni ya magadi na vitu kadha. Kitabu cha pili ni hiko Sunrise, sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hiki ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kina utengenezaji wa sabuni za magadi na pia sabuni za tiba zile za asili, za kahawa, za mkaratusi, za mwani na sabuni kadha wa kadha. Kitabu kingine Sunrise, usindikaji unalipa. Kitabu hiki kimehusu mambo ya usindikaji, ni kama pilipili, achari, kusindika ndimu, peanut butter, viungo, ungalishe na vitu vingine kadha wa kadha. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, twende kwenye somo la leo. Mahitaji yetu ya kwanza kama hii hapo unavyoona inaitwa whipping cream powder. Hii ni whipping cream powder, ni moja ya mahitaji ambayo yanatumika katika kutengeneza ice cream zetu hizi za chocolate. Hii ina uwezo wa kutengeneza ice cream za aina mbalimbali, ila mimi leo nitakuonyesha za chocolate, nishafanya za vanilla na strawberry. Hii hapa whipping cream powder, hii pia zipo kampuni nyingi. Wewe unaweza ukatumia kampuni yoyote ambayo wewe unahitaji. Bila kusahau tuna mzani wetu hapa. Huu mzani utakwenda kupima kiasi cha whipping cream, na pia bila kusahau pia utakuwa na maziwa. Maziwa haya cha kuhakikisha wewe hakikisha yameandikwa full cream. Mimi nimetumia Asas milk, ila hakikisha yameandikwa full cream, kwa sababu hayo ndio yatakuwa maziwa mazuri ya kuyatumia katika kutengeneza hizi ice cream za chocolate na maziwa. Ukiona hapo juu nimeifungua hivyo, hapa nilishakuwa nimetoka kutengeneza ice cream zingine. Bila kusahau unatakiwa uwe na condensed milk au maziwa sona au maziwa matamu. Unatakiwa uwe na maziwa sona au maziwa matamu kama hapo unavyoona. Sasa twende tukapime, tukaanze kupima kitu kimoja hadi kingine ili ambavyo tutatumia kwenye kutengeneza ice cream zetu. Twende tukaanze kupima vitu gani ambavyo unatakiwa kupima. Kitu cha kwanza kabisa unaweka maziwa yako kwenye mashine yangu hiyo. Mimi natumia hii hapa mixer, stand mixer. Kama hivyo unavyoona hapo, na mimina maziwa yangu kiasi chake hivyo. Nishamaliza. Nikishamaliza hivyo na mimina hivyo maziwa safi kabisa hivyo kama unavyoona hapo. Umeona kama hivyo, naenda kuweka whipping cream pia na mimina humo. Umeona hiyo? Hiyo ni whipping cream ambayo inatumika kutengenezea ice cream. Kwa hiyo ni wewe utaamua utumie kampuni ipi kama nilivyokuelekeza pale mwanzo. Kwa hiyo hapo unaendelea kama hivyo. Baada ya hapo unaenda kuwasha mashine yako, unakwenda kublend au unakwenda kuchanganya ichanganyike vizuri zaidi. Mimi natumia mchapio huu hapo ambao unakwenda kuchanganya kama hivyo unavyoona hapo. Naanza kuzungusha, unaweka kwa gia ndogo kabisa. Afu kadri unavyochanganyika unaongeza gia ambayo wewe utakuwa unahitaji. Kwa hiyo hapo kama hivyo unachanganya hivyo, nadhani unaona hapo vizuri kabisa. Unachanganya hapo hivyo safi kabisa, amazing. Changanya mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Changanya mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri na uanze kupanda juu. Kwa hiyo hapo hivyo unachanganya.
Kuchanganya vizuri, unakwenda kuweka maziwa yako haya hapa, maziwa sona au condensed milk, wengine wanapenda kuyaita maziwa matamu. Unakwenda kuweka maziwa yako haya vizuri, unaanza kuichanganya vizuri. Haya ndo yana sukari sana haya maziwa, kwa hiyo haya ndo yatakwenda kufanya ice cream yetu iwe na sukari vizuri kabisa. Kwa hiyo unakwenda kuweka haya maziwa, unaiacha ichanganye vizuri mpaka pale umeona hapa mchanganyiko umeshaanza kuchanganyika na umeshaanza kupanda juu. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ambavyo natakiwa wewe ufanye. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza vitu mbalimbali. Kuna darasa la sabuni ya magadi, sabuni za mche, sabuni za maji, sabuni za kunawia. Kuna madarasa ya aina mbalimbali. Kwa hiyo hapa nakwenda kuandaa hii hapa ni kokoa, na kisha weka kokoa, naweka na ladha ya chocolate kidogo, afu naenda kuchanganya. Hii haikukolea sana, ila ngoja nikuelekeze jinsi ambavyo mimi nilifanya na wewe unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo hii unaichanganya pembeni hivyo, unaweza ukaongeza tena hivyo ladha, afu ukachanganya na ule unga wa kokoa niliweka mdogo mno, inabidi uongeze uwe mwingi sana. Kwa hiyo ni kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapo nakwenda kuweka humu mchanganyiko wangu, kisha nakwenda kublend tena, nakwenda kuuchanganya tena, kuuchanganya. Moja ya madarasa ambayo yanafanya vizuri sana ni darasa la sabuni za magadi, sabuni za mche, sabuni za maji, tiles cleaner, batiki. Hili darasa linafanya poa sana. Pia usisahau darasa la ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande. Darasa lingine ambalo tunalo ni darasa la usindikaji wa pilipili, usindikaji wa viungo vya chakula, tomato sauce. Karibu sana, tunafundisha online kwa WhatsApp. Nitumie message Mwalimu Saranga, nahitaji kujifunza kitu fulani, nitakupa mwongozo wa darasa letu linakuwaje. Hapa nilichanganya, ila niliona bado mchanganyiko wangu hujachanganyika vizuri, au mchanganyiko ile nani kahawa haija nini chocolate haijakolea vizuri. Kwa hiyo nikaamua kuongeza tena. Nilivyoongeza tena nikaendelea kuchanganya, ukachanganyika hivyo kama unavyoona hapa. Ukuwa nyeusi sana, ile ilikuwa kama hivi. Niliona hapa inatosha, nikaenda kuweka kwenye container kama hivyo unavyoona hapo. Hivi ni vicontainer nilivinunua tu sokoni pale Tandamti na mitaa. Ile ni sikukuu na Lindi kama sikosei. Kama sikosei ni hivyo yani, karibu na NCBA benki pale. Kwa hiyo nilinunua pale hizi container, hata unaweza kwenda kufuata pale, alafu naweka huo mchanganyiko wangu tayari kwa kwenda kuweka kwenye fridge uweze kukaa. Baada ya masaa 8 utakuta umechanganyika vizuri sana. Wengi wanajifunza Sunrise. Kama umepata idea yoyote kwenye hile hapa, unaweza ukaniambia nimepata idea. Karibu sana kununua soft copy zetu. Vitabu vyetu ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp ili uweze kuona vipimo vyetu vinakuwaje, ili na wewe uweze kujipatia pesa na wewe uweze kupata pesa. Kumbuka Sunrise tunakusogezea fursa mbalimbali za ujasiriamali ambazo mjasiriamali anaweza akazifanya ili ziweze kumpa pesa. Karibu sana, karibu sana. Naona hapo na upiga piga hivi ili kuondoa hewa isi nini kwa ndani. Kwa hiyo hapa nakwenda kuweka kwenye fridge. Kabla ya kwenda kuweka kwenye fridge, kitu ambacho natakiwa nikifanye, ninatakiwa nifunge hapo juu kwa container, alafu kisha nakwenda kuweka kwenye fridge. Unaona hapa nafunga kama hivyo unavyoona. Unaona hapa naweka kwenye fridge. Umeona hivyo, baada ya masaa 8 nitatoa. Unaona hapo tayari imeshaanza kuna nini hapa, nakwenda kutoa. Mchanganyiko wangu uko safi kabisa. Umeona hiyo ndio chocolate amazing, imependeza bara. Kwa hiyo mimi sina ice cream scoop, nitatumia kijiko changu hiki hapa, nitagawa hivyo, nitakwenda kuweka kwenye bakuli. Umeona ice cream scoop, nadhani mnafahamu zile ambazo zinatumika kuchotea ice cream, kuweka kwenye chombo. Umeona kama hivyo, hii ndo ice cream nzuri, ni tamu bara. Wewe unaweza ukafanya hivi, hii ni fursa kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya hapo nyumbani, hata kwa ajili ya kibiashara unaweza ukafanya mara kwa zaidi, yani nyingi zaidi. Hivyo ninaitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Nikutakie siku njema. Bye bye. Ndoto lazima ikunyime usingizi. Karibu sana, karibu sana.